Amani ambaye alimtesa mtakatifu au tendaye kwa haki. Ni zamu yako. Zamu yako kuteswa kama alivyomtesa Mordekai. Tesa Mordekai kwa mtakatifu. Basi naomba kabla hatujajifunza kwa nini tuinue dua ya mlango mmoja, kwa nini tuinue majira hiyo, basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya moja kututoa getini kutuingiza ndani ya jengo, na jengo lenyewe si matofali, si mabati, si madirisha, si milango, ni MUNGU BABA mwenyewe. Sawa. Na pia tumshukuru Mungu kwamba tulikuwa tunavaa vazi jeupe, lakini kumbe rohoni ni nini? Magunia. Sasa tumshukuru Mungu kwamba tumevuliwa magunia, tumevikwa vazi zuri, na vazi lenyewe ni MUNGU BABA mwenyewe, na kwamba badala ya kuteseka wewe aliyekutesa ndiye anateseka sasa. Ni zamu yake kwa damu ya Mungu mwenyewe. Naomba upaze sauti kwa moja moja, mwambie Mungu nakushukuru Baba kwa damu yako, nakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia siku ya leo kwa ajili ya wema wako. Hakuna Mungu kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Hakuna kama wewe. Tunakutukuza, tunakubariki kwa ajili ya haya yote ambayo unatutendea. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe. Ni Mungu wa ajabu unayestahili kuabudiwa siku ya leo. Tunakubariki kwa ajili ya lango la nne mwezi wa mwaka wa saba wa kanisa, kwa kuwa Baba umetuingiza ndani, umetutoa getini, hatuteseki tena. Baba tunakushukuru na kutukuza Baba rehema, hatuvikwi mavazi ya magunia tena. Baba tunakushukuru kwa kuwa hatukai chini tena, hatukai chini tena, hakuna mateso tena kwa watakatifu na watendao kwa haki. Asubuhi ya leo tuna furaha ya ajabu, hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba tunakushangilia asubuhi ya leo kwa kuwa ni Mungu wa kutisha kwa niaba yako imekuwa kubwa. Yaani hivi, naomba kuanzia sasa hivi uone kabisa kwamba lile jengo lako lile unaloishi sio yale matofali, sio yale mabati, sio zile gypsum, sio tiles. Uone ni MUNGU BABA mwenyewe, na ndio maana sasa hutafikiwa na mabaya. Umenielewa? Naomba hata hapo usiangalie madirisha, usiangalie milango, usiangalie tiles hizi, muone nani? MUNGU BABA mwenyewe, kwamba umeingia patakatifu pa patakatifu. Sawa eh? Hapo ndipo hutafikiwa na mabaya, kwa sababu kumbuka, tunainua majira na nyakati za dua ya mlango mmoja, ili sasa ukae kwa kustarehe, na anayeweza kukupa starehe peke yake ni MUNGU BABA, kwa sababu ni nafsi ya kwanza ambayo ilikuwepo kabla nafsi nyingine yoyote, na unatakiwa uishi maisha sasa ya kustareheshwa pande zote na kurudisha kwenye mstari ambao kila wakati ndio nanga yetu wa Isaya 33 ngapi? 6, kwamba ni wakati wa kukaa Na ni wakati wa wokovu Ni wakati wa nini?
Salama. Tele.
Wa maarifa, na ni wakati wa kumcha Bwana. Kwa hiyo basi utakapokaa ndani ya MUNGU BABA ambaye ni nafsi ya kwanza, alikuwepo kabla nafsi nyingine yoyote, hapo kutakuwa salama. Lakini ukikaa kwenye nyumba iliyojengwa na udongo na ardhi, ardhi ina migogoro. Eh? Mchanga umetoka kwenye ardhi, ardhi na nini?
Na migogoro.
Hata mabati si yalitoka kwenye ardhi. Kwa hiyo unataka kuanzia sasa hivi ile nyumba yako awe ni MUNGU BABA. Sasa imekuwa ya nguvu kabisa. Na hata ukikaa kwenye farasi wako isiwe ni gari kutoka Japani, awe ni nani? Ni MUNGU BABA mwenyewe. Na nazungumza.
Waebrania 9:1 mpaka 4, patakatifu pa patakatifu, sio pa kidunia. Na kumbuka nafsi ya moyo wa mwanadamu iliyokuwa inakaa pale kumsonga Mungu haipo tena. Kwa hiyo umeruhusiwa kukaa pale. Kwa mahali popote utakapoingia, bila kujali ni jengo la nani, usiingie ndani ya jengo la fulani, ingia ndani ya jengo ambalo ni nani? Mungu Baba mwenyewe. Hapo lazima uwe salama. Uko tayari kushukuru sasa kwa ufahamu mkubwa kabisa? Hebu washa nisikie. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua wewe, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha siku ya leo. Tunakubariki, tunakuinua, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, kwa kuwa jengo ni wewe Mungu Baba. Asante kwa kuwa hata aliyepanga nyumba jengo ni yeye Mungu Baba. Tunakubariki, tunakutukuza. Hata aliyepanga chumba kimoja, hicho chumba ni Mungu Baba. Baba nakutukuza, anayepanda ndege, anayepanda meli, anayepanda nyambizi, anayepanda treni, anayepanda daladala, Baba, kila kitu sasa ni Mungu Baba yuko huko ndani. Hatuangalii tena mabati, hatuangalii madirisha, hatuangalii milango ya kawaida ya mbao, hatuangalii tiles za kawaida zilizochimbwa kwenye ardhi. Baba, tunaangalia wewe peke yako Mungu Baba. Hapo ndipo hatutafikiwa na takataka ya aina yote. Mungu, ninakutukuza na kubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakutukuza, tunakushangilia wewe uliyatenda hayo kwa damu yako. Naomba unisikilize. Ukienda ofisi yoyote, usiende ofisi ya TRA, usiende au manispaa, umeingia ndani ya ofisi ya nani? Ya Mungu Baba. Ofisi zote, hapo ndipo unakuwa salama, hata kuomba rushwa wala chochote, kwa sababu unahudumiwa na nani? Na Mungu Baba mwenyewe. Yaani naomba akili yako ibadilike sasa, kuanzia sasa. Hapo ndipo mahali tulipofika kwa dua, kwa ajili ya nyakati za dua ya mlango mmoja. Ilianza jana. Naomba ushukuru kabisa, ukijua kwamba sasa utafikiwa kweli. Na waimbaji wametuimbia kwamba sifikiwi tena. Sasa huo ndio utaratibu wewe kutofikiwa na mishale, kutofikiwa na mambo mabaya, kwa sababu nyumbani kwako unaishi ndani ya nani? Ya Mungu Baba ambaye ni patakatifu pa patakatifu. Na ameshasema anakaa mahali pa juu palipoinuka, lakini pia ndani ya moyo wa yule aliyetubu. Kwa hiyo hata moyo wako kuanzia sasa hivi ni nani? Mungu Baba mwenyewe. Ndio, ili akae hapo azuie vitu vibaya kukufikia. Jamani, mpo? Hilo naamini umelielewa kwamba hata barabarani hutapita kwenye barabara tena, hata baharini hutapita kwenye bahari tena. Hapo ndipo lile neno linasema hata bahari itawatoa wafu. Katika Ufunuo ngapi? 20 kuanzia 10 na kuendelea, unakuta bahari itawatoa wafu, kwa sababu sasa sio dunia tena. Nikusomee, sio dunia tena, kwa sababu mwanzoni bahari ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni dunia. Bali nikusomee pale, mambo yanaenda yakiongezeka. Haya, ngoja nisome Ufunuo 20 kuanzia 11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na chenye na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake. Tunaona ameonekana kila mahali. Sasa nchi na mbingu zinafanyaje? Zinakimbia uso wake, maana yeye amekuwa kila kitu, ili wewe usifikiwe na nini? Na mabaya. Na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Wafu wamesimama, nafikiri inamaanisha nini? Wale ambao nafsi zao zilikuwa zilishaibiwa, vipawa, karama, viwekezo pamoja na talanta vilikuwa haviko tena. Haya, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo ya hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu. Nafikiri maana yake nini? Nafsi kutoka huko kwenye kaburi. Kulikuwepo na unaposoma katika Hosea 13:14 kwamba nitawakomboa na nguvu ya kaburi, haimaanishi yule ambaye alioza kule ndani, inamaanisha wewe ambaye ulipewa vipawa na karama lakini havipo, yani vile ambavyo Mungu alikuwa amekukusudia hata kimoja huna, lakini sasa ndio vinarudi, upokee. Na kuzimu zikawatoa.
Toa nini? Wafu. Ile ambayo Bwana Yesu alisema nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitaliweza. Sasa umefika mahali haiwezi kumeza nafsi tena. Waliokuwamo ndani yake wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa lile ziwa liwakalo moto. Hii ndio mauti ya pili. Mauti ya pili ulifundishwa kwamba ni kile kitendo cha wewe kuingiwa nini nafsi bila hata kujua. Kwa hiyo kwa kuwa yani hilo ziwa liwakalo moto. Kwa hiyo basi naomba utoke getini ingie ndani. Hujanisikia? Toka nje ingia ndani. Tulikuwa nje lakini tuingie wapi? Ndani. Na katika kile kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 41 Mungu akakwambia kipindi hiki hutapangishwa tena. Wewe sio mpangaji. Wewe Mungu amekumilikisha, ila unaruhusu amiliki yeye, wewe utawala. Wewe utatawala, yeye anafanyaje? Anamiliki. Kwa hiyo naomba umshukuru Mungu. Sasa umenielewa kwamba hata utakapopanda daladala, narudia, utakapopanda ndege, utakapopanda meli, utakapopanda treni, hata kama ni zile za chini kwa chini, tafadhali ujione uko ndani ya nani? Ya Mungu Baba. Utakapokuwa barabarani, utakapokuwa angani, utakapokuwa kwenye maji, ujione uko ndani ya nani? Ya Mungu Baba. Hapo ndipo utakuwa salama, hufikiwi na nini? Na mabaya. Hakuna atakayeweza kuamsha mawimbi yakasumbua nini? Meli yako. Hakuna atakayeweza akaamsha mawimbi huko juu yakasumbua ndege yako, kwa sababu uko ndani ya nani? Ya Mungu Baba. Nafsi ya kwanza, nafsi ya kwanza ambayo ilikuwepo kabla ya nafsi nyingine yoyote, ndio ulinzi wako wewe. Sasa nataka nisikie aliyenielewa anavyoshukuru sawa sawa. Haya, paza sauti. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua siku ya leo. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako ni ya ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakutukuza Mungu mwaminifu kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo naendelea kututendea. Asante kwa ulinzi mkubwa ambao unakwenda kututendea. Baba, tumefahamu, tumeelewa ni mbali ulipotufikisha na mahali ulipotuweka. Tumejua ya kwamba hatufikiri tena na mabaya kwa sababu tuko ndani yako wewe uliyekuwepo kabla ya nafsi nyingine yote. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha asubuhi ya leo. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya wema wako na baraka zako. Hakuna kama wewe. Ninakubariki, ninakutukuza, ninakuhimidi, ninakusujudia asubuhi ya leo, maana mabaya hayanifikii tena, hayamfikii yeyote ambaye anafuatana na wewe, kwa kuwa tuko ndani yako. Asubuhi ya leo tunakushangilia, maana ni wewe uliyetenda haya kwa damu yako. Iwe kwa nguvu hiyo. Haya, tunakuja sasa kwenye level ya kuvuliwa nini magunia na kuvikwa vazi zuri. Sasa nakurudisha katika kitabu cha Ufunuo 7:13 mpaka 17. Neno linasema hivi, hao ni akina